Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya mazungumzo na balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Roland Van De Geer kushukuru umoja wa nchi hizo kwa kutoa msaada wa euro milioni 205 sawa na takriban shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo hapa nchini kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka huu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Rais Magufuli amesema kutolewa kwa fedha hizo kumethibitisha uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, na kwamba pamoja na kutoa fedha hizo, umoja huo unatarajia kutoa fedha nyingine kiasi cha euro bilioni 1.2 kwa ajili ya kuendeleza viwanda, kilimo na uzalishaji wa nishati. Amesema amefurahishwa kwamba uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya umejikita kushughulikia mambo ya msingi kwa Watanzania.
Katika mpango wao wa kuisaidia Tanzania kuna bilioni 1.2 ambazo zitatolewa katika mipango ya maendeleo ya nchi yetu, na hii itasaidia pia katika kuimarisha masuala ya viwanda, energy, infrastructure pamoja na kilimo, lakini swala kubwa zaidi pia la kupambana na rushwa pamoja na governance. Kwa hiyo amenihakikishia, na ukishahakikishiwa kwamba hela zinakuja na zingine zimeanza kuja, mimi namshukuru sana na nimemshukuru kwa niaba ya Watanzania wote, na nimemhakikishia hela wanazozitoa hata senti 5 haitatumika vibaya.
Kwa upande wake, Balozi Roland Van De Geer amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi wake mzuri na dhamira yake ya kujenga uchumi na kusimamia utawala bora ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa, na pia amemwahidi kuwa nchi wanachama wa umoja huo zitaendeleza na kuimarisha zaidi ushirikiano wake na Tanzania.
Tanzania and the European Union have a broad, serious relationship, and it covers our political cooperation, it covers our development cooperation, it covers our economic cooperation in trade and investment. On development cooperation, of course, our program focuses on agriculture, on energy, and on governance, including on economic governance. And on all these issues, the President has given the views of Tanzania, and we have exchanged on how Tanzania and the European Union in the future can work together.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amefanya mazungumzo na balozi wa Israel hapa nchini Yael Villan, ambaye amesisitiza kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi yake na Tanzania.
We discussed the issues of defense and security, as well as issues of water and irrigation and the cooperation on health, especially our commitment to donate the intensive care unit to the hospital in Dodoma, Benjamin Mkapa Hospital in Dodoma, which, as we discussed with the Minister of Health, we hope it will be installed in the next few months till the end of the year.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.